Wewe shemeji yako unamjua?
Sijui, ndio maana tunatarajia kumuona.
Tuanzie hapo. Maana usinitafutie ubaya. Wewe unamjua?
Sijui, ndio maana tunatarajia tumuone hapa kwenye hili.
Haya. Subirini. Mkaeni hivyo hivyo mlivyosubiri. Mnanitafutia kaika saizi shemeji yako?
Asema kwa sababu huko hapa Lulu Diva utuambie lipo na linasemwa na yeye mwenyewe sometimes anasema kuna mahusiano na Kani Mbaruku.
Kuwa nani? Samanini. Imekuwaje kuwaje? Ngoja. Ngoja niwaambie ndugu zangu waandishi wa habari. Kani Mbaruku si ni wa Clouds?
Yule Lulu Diva.
Lulu Diva. Kwa kweli mimi sijaolewa kwanza. Picha linaanza. Mahusiano yaliyokuwepo kati yangu mimi na Mbaruku Kani ni mahusiano ya kirafiki na ushikaji na ujamaa. Mbaruku Kani amekuwa akiwa ana posti zile clip. Tena ni vizuri leo mko wote hapa. Isiwe ni swala la kila siku.
Limwage.
Mara nyingi huwa anatumiaga zile clip zake akiwa anatumia, huwa lazima labda anamwatachi labda na mwanamke, anatumia jina la mwanamke. Kwa mara nyingi akawa anatumia labda akiwa anasifia mwanamke, ananisifia. Mimi nimeona tu ni sawa.
Ulikuwa unajisikiaje?
Raha wewe ukisifia usikii raha.
Kwa hiyo jimbo liko wazi, nawaambia nini wanaume wa amani nini?
Kuambia nini kivipi jimbo
Maliza kwanza, hebu tueleze hilo la Kani.
Kwa hiyo akawa anatumia jina. So baadaye ndo nikaona watu wanaanza kuhoji kwamba ni kama ni mume wangu. Mara baadaye nakuja kusikia story nimeolewa. Mpaka familia yenyewe ikawa inaniuliza, Lulu au umeolewa kweli? Yaani wakawa hawaamini. Lakini kiukweli kabisa mimi na Kani we are good friends, ni rafiki yangu, ni mshikaji wangu na sina mahusiano naye, na kwa sasa hivi sina mahusiano na sina mahusiano yanayohusiana na chochote. Kwa hiyo sijasema.
Na hutaki kuhusiana.
Kwa hiyo mimi na Kani ni marafiki, na hata anapotumia kunisifu au kuongea chochote kinachohusiana na mimi ambacho kiko positive, ni anaongea kama rafiki yangu, mshikaji wangu. Hatuna ndoa na wala hatuna chochote kati yetu. Nadhani mmenielewa ndugu zangu.
Kama itakupendeza kutuambia main destination umeingia nao ukoje,
Kiukweli mimi kwenye numbers naikaga confidential sana. When it comes kwenye namba, bado mimi ni msanii na ni brand ambayo kupitia Main Destination nadhani pia ninaweza nikapata makampuni mbalimbali mengine ambayo tunaweza tukakaa na tukafanya kazi ambayo yatakuwa ni tofauti na brand ambayo naitangaza sasa hivi. Kwa hiyo nisitaki kumuogopesha mtu yoyote, ni mtu anaweza tukakaa na tukaongea biashara, lakini naweza nikasema kwamba ni mkataba ambao umenishawishi na ni mkataba ambao uko vizuri na ulikuwa katika uwezo ndani yangu na nilipenda, na si mdogo mdogo, lakini siwezi kutaja in numbers, ila mpaka nimekaa hapa na nimesimama hapa na nikiwa naiongelea Main Destination, basi ujue kwamba ni mpunga umewekwa na tumekubaliana na tuko vizuri.
lakini kwa kutumegea kidogo ni chini ya kiasi gani umepokea?
Hiyo pia sisemi, iko confidential.
Mimi ngoja nimsaidie. Gharama za safari ya kwenda Uturuki unazijua? Uzijui? Sasa ukiweza kupata ile quantum utajua huyu mtu ana thamani gani katika hii brand yetu ya Main Destination. Sawa? Kuna vitu vingine so not necessarily ukasema napata kiasi fulani, labda ni milioni 1, milioni 10, milioni 20, lakini kuna mazingira fulani ambayo ukiyaona wewe mwenyewe mwandishi unajua kabisa msanii wetu yuko katika mazingira mazuri. Sio vizuri kudisclose vitu kama hivi. Amesema yeye bado ni msanii na ni career yake pia ni pana, ana expect kupata wadau wengine. Tunapo disclose vitu kama hivi, huwezi kujua vitaenda mbali ama vitawashusha watu gani ambao walikuwa wanategemea kufanya naye kazi. Sawa? Kila kazi ina mkataba wake, ina upana wake. Umenipata? Yeah.
Cha kuongezea hapo.
Lulu Diva, ni miezi 8 sasa hivi hatujakuona ukitoa wimbo wowote, yani hatuelewelewi sasa umeangukia wapi sasa hivi?
Sijaangukia popote na watu wanafikiria labda niko nimebase sana kwenye series, sijatoa nyimbo muda mrefu. Guys, as you guys know, mimi kuna vitu vingi sana vimekuwa vikitokea. Na tuseme labda last year nimepitia vitu vingi kwa wakati mmoja. So nilikuwa nahitaji sometime pia nipate muda wa kuweza kufocus na kuweza kujua kwamba hata kama nikija nikitoa ngoma natoa wimbo aina gani. Lakini ndani ya mwezi huu nawahakikishia kutoa wimbo.
Na sitakaa tena muda mrefu, yani itakuwa nikitoa wimbo mwezi huu, Oktoba tena natoa wimbo mwingine, Disemba na mpango tena wa kutoa wimbo mwingine, kwa sababu tayari nimeshapata kitu. Kwa sababu mimi nilikuwa natoa kila baada ya miezi mitatu, miezi miwili natoa nyimbo. Lakini kuna muda saa zingine unajipa time ili uweze kuangalia game inahitaji nini. Umeelewa? Na bado nipo kwenye industry, bado naendelea kuwepo kwenye series, bado naendelea kuwepo kwenye baadhi ya vitu, kwenye shows hapa na pale. Kwa hiyo naona bado nipo kwenye career yangu na naendelea kuifanyia kazi. Lakini sio mbaya ukikaa pembeni na ukasoma game inahitaji nini, then ukaendelea kufanya, kuliko ukiwa unafanya then hujui watu wanataka nini. Kwa hiyo ninajua watu wanataka nini na ninajua wamenimisi na mmenimisi, but very soon this month natoa ngoma nyingine. Ninachohitaji ni support zenu.
Lulu.
Msiulizie tu ngoma jamani.
Sawa, Lulu, hapo hapo na
Vitu viwili ambavyo umevisema hapa ambavyo umevisoma kwenye game ni vitu gani hivyo, labda mashabiki zako pia wavifahamu?
Yaani hamna kitu ambacho kinahitaji kama focus. Kwa katika hiyo focus ndio maana nilikaa pembeni ili niweze kupata hiyo focus. Labda nili lose focus, umenielewa? Na katika ku lose focus ni kutokana na vitu vingi sana. Last year nimekwambia nilipata vitu vingi, yani haina, sihitaji kudiscuss kwa sababu wote mnajua nilifiwa, kuna vitu vingi vimetokea kwenye mitandao na vitu kama hivyo. Kwa nilihitaji muda. It's not bad kujipa time, umeelewa? Na kukaa miezi, nimetoa wimbo ni mwezi wa kwanza, umenielewa? Na ukiitoa nyimbo tu pia yenyewe unaipa time. Kwa hiyo niliipa kwanza pia muda wimbo na nijitathmini. Kwa hiyo nilichokiona ni kwamba saa zingine ni vizuri ukiwa nje unaweza kuona mapungufu ya ndani kuliko ukiwepo ndani. Kwa hiyo nilivyokuwepo nikaiangalia game na nikaisoma na ninajua kabisa kwamba okay, kuna time nyimbo fulani zinahitajika, kuna muda fulani ngoma fulani zinahitajika, kuna muda huwezi kukataa kabisa kwamba sasa hivi piano zinapendwa. Yaani hata kama ukikataa lazima, yani ni kama ni piano, hata upigane, ni piano zinapendwa na zinaenda. Na hata ukienda, yani ukienda club wetu nyimbo yako yote unaotoa, lakini piano hamna kitu ambacho unaweza kukataza. Yaani kwamba piano lazima zipigwe. Ukipita Tabata ni kama uko South Africa. Sio, unaelewa? Kwa hiyo hauwezi kubishana na hivyo vitu. Hivyo vitu huwezi kuvielewa kama ukiwa huko ndani tu kila siku unapambana na vitu vingine. Lakini wakati huo huo niko studio na record. Mimi mara mwisho nimetoa EP yangu ni Foursome. Kwa hiyo nahitaji nirudi nirudi na badala ya EP nirudi na album. Kwa hiyo na album inahitaji uandalizi, album inahitaji collabo, na si collabo tu za ndani, nahitaji collabo za international, niweze kwenda nje zaidi, niweze tunavyosema kwamba tunahitaji kupeleka mziki wetu mbali, tuupeleke international. Sio kwamba kuna mtu anatakiwa specific huyu apeleke mziki international. Ni wasanii wote tunahitaji kupambana kupeleka mziki wetu international. Kwa hiyo nilikuwa katika kupambania hiyo
Hapo hapo kwenye kupeleka mziki mbali wa wote international.
international.
Nimeona hapa katikati ya wasanii wa kike kama kidogo kwenye matamasha mengi wakiwekwa nyuma sana. Kwa mfano juzi kwenye tamasha la Kizimkazi kuona wasanii wa kike wengi kiasi hicho kama wa kiume. Wasafi walikuwa na tamasha lao Mtwara weekend hii hapa, msanii wa kike alikuwa ni mmoja tu. Pengine Lulu Diva, unaona kama wasanii wa kike kuna sehemu mnafeli ama career yenyewe ama game ilivyo ndio maana imewatenga tu kwa sababu nyinyi ni wasanii wa kike.
Kwanza yani mimi nataka nikwambie kwanza, ukimwona mtoto wa kike amesustain kwenye game unatakiwa yani umpongeze sana. Game ina vitu vingi sana. Inahitaji uwe na moyo sana. Umenielewa? Yaani umekaza. Yaani ndio maana hata mimi ninapomuona mwanamuziki mwenzangu wa kike anafanya vizuri na appreciate, kwa sababu game it's not easy bro. Yaani kwa sababu wanaume wenyewe wako kwenye game na wanasanda, umenielewa? Na mtu anaona kabisa kwamba game ni ngumu, ni tough. Sisi wanawake tu binafsi tuna mioyo milaini. Yaani tuna ile kwamba heka heka za hapa na pale. Yaani kuna zile heka heka ambazo unakutana nazo mwenyewe unasema Mungu wangu. Kuna vitu vya kukaa studio, kukesha, baada ya pale kuna kutoa ngoma upambane iweze kuingia kwenye mainstream na vitu kama hivyo. Kwa hiyo sio rahisi kwa mwanamke kuweza kupambania vitu vyote hivyo kama mwanaume anavyoweza, lakini tunajitahidi na tunafanya hivyo. Kwa hiyo ninavyoona saa zingine inakuwa ni shida, lakini mimi kwa sasa hivi naona mbona nafasi tumepewa sana, na ninafurahi kuona kuna mabinti wengi wanakuja wanafanya vizuri na wana perform vizuri, wanafanya mziki mzuri. Kwa hiyo naona game ya watoto wa kike imekuwa tofauti na mara ya kwanza. Ukiangalia nyuma wasanii wa kike walikuwa wanahesabika sana, lakini sasa hizi ukiangalia list ya watoto wa kike ipo nyingi tu na watu tofauti tofauti, na wamekuja walinicheki kwenye nini mpendwa?
Wasafi walikucheki kwenye tamasha lao labda uwepo.
Kwa kweli sijapata, lakini nina imani kama nikiwa nahitajika kuwepo nitachekiwa na Sio kitu kibaya. Ni tamasha kubwa na ninatamani pia.
Ni sawa kutumia, tumalizie tu hapo hapo.
Naomba niruhusu maswali mawili ya mwisho tafadhali. Mawili.
Ni sawa kwa tamasha kubwa kama lile kuwa na msanii ambao ni wa kike.
Diva, ni kati ya muziki na tamthilia, ni kipi ambacho kinakuingizia pesa sana kwa sasa hivi?
Zote ni kazi zangu na zote zinaniingizia pesa. Hakuna moja ambayo inasema hii inaniingizia hela, hii hainiingizii. Na ndio maana zote nazifanya.
Yeah.
Yaani muziki unaniingizia hela, tamthilia zinaniingizia pesa. Yes. Kwa hiyo na muziki kuna namna yake inaniingizia pesa, tamthilia ni namna yake ambavyo inaniingizia pesa. Na ninazipenda zote na siwezi kuziacha zote. Yaani mtu asitegemee nitaingia kwenye tamthilia nitaacha muziki, au nitaacha muziki nitaingia tu kwenye tamthilia. Zote ni career zangu na ninazipenda na ninazifanya na ninazitumikia vizuri tu ipasavyo.
Millard.
Sawa, umesema amapiano sasa inapigwa sana.
Mkurugenzi, labda la mwisho.
Ndio.
Na at the same time umesema mwezi huu tutarajie ngoma mpya. Tutarajie kusikia amapiano kutoka kwako.
Sasa ndo hapo tusubirie. Ndio nyinyi msubiri sasa tutaenda na singeli au piano au tutaenda na nini, lakini cha msingi tu ni muziki mzuri. Lakini whatever, yani chochote kitakachotokea tukubaliane na kitu ambacho kitatokea, lakini ninachohitaji sana ni support zenu. Ila very soon natoa ngoma.
Sawa, mkurugenzi.
Manara ya mwisho.
Anauliza.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye